Wamepitisha bill kwamba kwa sababu Wayahudi wameng'ang'ania ardhi ya Wapalestina, wamewazuia kujitangazia kwa taifa, basi sasa hivi dunia yote watu wasusie bidhaa zinazotengenezwa na Israeli, wasusie bidhaa. Nchi zimeanza kususia, vile vibwana vipo tu vinasema hatoki mtu hapa, susia bidhaa, hatoki mtu hapa. Nchi hii, na bahati mbaya vina kitu kinaitwa Tola. Tola ni ile sheria ya Musa. Ile sheria ya Musa ndio sheria ya Wayahudi, wanatumia Tola, vitabu vitano vinaangalia mle ndani. Tuliambiwa kutoka mto Frati, kutoka mto Frati tuliambiwa mpaka huku Lebanon tumepewa. Sisi hatuangalii Umoja wa Mataifa, tumepewa. Maana yake ni nini? Mungu anashika maagano. Nasema Mungu akikupa amekupa. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Hebu sema amen. Kwa hiyo Mungu ana desturi ya mikataba. Hebu sema mikataba. Alikuwa anafanya wakati mwingine mikataba na wanadamu, na pia wanadamu kwa wanadamu walikuwa wanafanya mikataba. Kwa mfano Daudi na Jonathan walifanya mkataba kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 23 na mstari wa 17 hadi wa 18. Imeandikwa, Biblia inasema, akamwambia usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako. Ndivyo ajuavyo hata Sauli. Na wao wawili wakafanya agano. Hebu sema wakafanya mkataba mbele za Bwana. Unaona mkataba, jamaa wanasaini mkataba. Mtoto wa mfalme anamwambia Daudi, usiwe na wasiwasi, mkono wa babangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme na mimi nitakuwa wa pili kutoka kwako. Wakafanya mkataba. Kwa hiyo mikataba ilikuwepo. Utaona kuna mahali Laban na Yakobo na wao walifanya mkataba. Laban na Yakobo wakafanya mkataba. Mkataba kabisa. Jamaa mmoja ameajiriwa afanye kazi nyumbani kwa mtu, akasema bwana, mkataba wangu mimi nitachunga ng'ombe zako miaka 7, alafu wewe utanipa mtoto binti yako nioe. Yaani mkataba wa kufanya kazi alafu iwe mahari. Mahari ya kazi, unapiga kibarua baadaye ndio mahari yenyewe, huna hela ya mahari, piga kibarua. Unaona wakafanya ule mstari Mwanzo 31 mstari wa 41 hadi wa 55. Nasema haya na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati yangu mimi na wewe. Wakafanya agano na wao. Utaona maagano kati ya binadamu na binadamu pia walikuwa wanafanya, zaidi ya maagano kati ya Mungu na wanadamu, lakini walikuwa wanafanya. Utaona kwa mfano wapelelezi wamefanya agano na Rahabu. Rahabu yule kahaba wamefanya agano. Ukiangalia kwenye kitabu cha Joshua sura ile ya 2 na mstari wa kwanza hadi wa 14, nitasoma kwa ufupi tu. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena niapieni alama ya uaminifu kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wanawake, na vita vyote walivyo navyo na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wenu badala ya uhai wetu, ikiwa hamtangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa mji huu, nchi hii, tutawatendea kwa hisani na kwa uaminifu. Wanasaini mkataba. Naambia msitoe siri hii kwamba wapelelezi walikuja wakafanya hivi, mkataba. Kwa hiyo hiyo imekuwepo mikataba kati ya Mungu na wanadamu, imekuwepo mikataba kati ya wanadamu na wanadamu. Sasa leo mimi naongelea mikataba ya damu. Imekuwepo pia mikataba kati ya wanadamu na mashetani. Mikataba kati ya wanadamu na mashetani. Hebu sema mikataba kati ya wanadamu na mashetani. Rudia tena, mikataba kati ya wanadamu na mashetani. Imekuwepo mikataba. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 28 na mstari wa 15. Ninaanza kwenda polepole sasa. Mikataba imekuwepo pia. Nimesema imekuwepo mikataba kati ya Mungu na wanadamu. Imekuwepo mikataba kati ya wanadamu na wanadamu, lakini imekuwepo mikataba pia kati ya wanadamu na mashetani. Covenants, maagano. Ukisoma kwenye Biblia takatifu Isaya 28 na mstari wa 15. Kwa sababu umesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifulikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, Tumejificha chini ya maneno yasiyo ya kweli. Hapa Isaya anawaambia Bwana, nyie eti mnasema hamtapata matatizo kwa sababu mmefanya maagano na kuzimu. Mmefanya mapatano na kuzimu. Kuzimu maana yake mashetani. Wamefanya mapatano na mashetani, wamefunga mkataba. Sasa wanajidai, wanasema mimi siwezi kupata ajali kwa sababu nina mkataba, nina maagano, nina mikataba kabisa nimefunga ambayo siwezi kupata ajali, siwezi kupata matatizo. Kwa hiyo unaona kuna mikataba na shetani. Mikataba na shetani inaweza kuwa ni mikataba ya kumpa shetani watu. Sikilize vizuri. Kuna mtu anafunga mkataba na shetani kwamba nitakupa vizazi vyangu na wewe utanifanya kuwa tajiri, lakini kila mtoto atakayezaliwa chukua wa kwako. Anamwambia shetani, chukua wa kwako na mimi unifanye kuwa tajiri kwa miaka kadhaa. Ana mkataba na shetani. Mikataba hii ya utajiri wa haraka na kufa baada ya muda inafanywa sana sasa hivi, hasa maeneo ya Iringa kule imekuwa ndio mikataba inafanywa sana. Yaani mtu awe tajiri alafu awe tajiri kwa muda wa miaka 10 baadaye afe. Mtu yuko tayari na roho yake ichukuliwe. Ndiyo hii kufanya mkataba na kuzimu. Mtu anaweza kusema hivi inawezekana kweli mtu akamtoa mwanae kuwa sadaka ili kwamba apate utajiri? Inawezekana. Tuangalie maandiko kadha wa kadha ambayo yanatuonyesha kwamba mtu anaweza kumtoa mwanae kuwa sadaka ili kusudi apate, ashinde, afanikiwe. Mtu anaweza kumtoa mwanae kuwa sadaka ili kusudi afanikiwe. Kwenye kitabu cha Biblia Takatifu, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 hadi wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 26 hadi 27. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Ndipo alipomtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda katika nchi yao wenyewe. Unaona hili jambo, mfalme wa Edom, Wayahudi wamevamia mahali, wanataka kuchukua mji, wanaelekea kushinda kabisa. Dalili zote za ushindi zimeonekana, yani kila kitu kimeonekana. Sikilize, nisikilize, sikiliza. Dalili zote za ushindi zimeonekana kabisa, kila kitu kiko sawa. Wamevamia, wameingia, mpaka wanauona mji wa Edom ule pale. Watu wameanza kushangilia, tumechukua mji, tumechukua mji. Dalili zote ziko sawa. Baadaye mfalme wa Edom akajaribu kutoroka, akaona amebanwa. Akaamua, Bwana, risasi yangu ya mwisho nitoe kafara mwanangu, nitoe sadaka kwa mashetani, nifunge mkataba na shetani kwamba nakupa mwanangu kwa kumchoma moto, na wewe wale jamaa uwafukuze kwenye nchi yangu. Ndipo pale sasa mfalme wa Edom akamchukua mwanaye mkubwa, akamchinja, akamweka juu ya ukuta, akamchoma moto. Alipomchoma moto, wale Wayahudi walikuwa wameshakamata mji kabisa, wakatimuliwa na mashetani mbio. Biblia inasema wakarudi kwenye nchi yao wenyewe. Kwa nini? Mkataba. Jamaa amesign, ameandika mkataba na mashetani kwamba nataka kushindwa kibiashara, namtoa mwanangu. Nataka kushindwa kiserikali, nimtoe mwanangu. Nataka kushindwa kiwaziri, kushindwa kiubunge, kushindwa kimapato, akamtoa mwanaye. Alipomtoa mwanaye, watu wanaona jamani, amefanikiwa, amekula mwanaye, toa mwanaye. Unaona mkataba na mashetani. Kwa mashetani wampe ushindi, alafu yeye na yeye atoe uzao wake. Ndio maana maandiko yanasema asipatikane mtu anayewatoa wanaye kwa Moleki au kumpa shetani uzao wake, sadaka kwa mashetani. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna mtu unaweza kuwa unahangaika sana, kumbe babu yako au mama yako aliwahi kutoa sadaka. Aliwaambia mashetani, Bwana utulinde sisi mizimu yetu na nini na nini, alafu kwenye familia chukua mmoja wapo. Uliyetolewa kuchukuliwa ni wewe. Sasa unahangaika sasa hivi na pressure ili uondoke uchukuliwe. Unahangaika, unachechemea, kumbe ulishatolewa wewe tayari uchukuliwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Lileo mikataba na mashetani iliyotengenezwa kwenye familia yangu bila kujua naivunja kwa jina la Yesu. Unaona, huu ni mkataba. Kwa hiyo unaona tayari Wayahudi walikuwa wanakamata mji wakakimbia. Unaona kuna wakati unataka kushinda kitu. Inaonyesha dalili kabisa utamshinda. Inaonyesha dalili utapata.
Inaonyesha dalili utamtoa, inaonyesha dalili ataondoka. Mwenzako anakimbia mahali anatoa kafara. Unashangaa dakika ya mwisho ishu inageuka, inatolewa kafara live. Unashangaa mwishoni ishu inageuka, na wewe uliyetakiwa kushinda huko kimya kama maji ya mtungini. Nini? Kafara imetolewa ya kunyamaza, tulia tulia kabisa, kimya. Unaona amekuwa kimya kama paka. Nini? Kafara. Kafara zinafanya, maana yake mashetani anawaambia ingia ndani ya kila mtu, mfanya nyamaze. Kila mtu ananyamaza. Lakini kuanzia pale sasa uzao wako unakuwa mali ya shetani. Huyu mtu ametoa kafara afanikiwe, awe na maduka, awe na biashara, awe na safari, apendwe, akubalike, ni ndugu wa ukoo, lakini amemwambia shetani utakuwa unachukua wa uzao wangu. Lakini sasa wewe umezaliwa hujui siri hiyo. Unashangaa mgonjwa tu, mara kansa, mara moyo, mara figo, mara ini, mara ubongo, mara miguu, mara tumbo linacheza lenyewe, mara mgongo, mara kiuno, mara presha ya juu, mara presha ya chini, mara sukari. Unashangaa kwa nini? Walishatoa wale kwamba mtu mmoja aondoke. Hiyo ni mikataba kati ya wanadamu na shetani. Ndio maana nikakwambia mambo yetu ya leo ni kwamba tunavunja baadhi ya mikataba na tunatengeneza mikataba mingine kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mikataba mingine ni mikataba ya maneno. Kuna mikataba ya maneno. Maneno, words. Kuna mikataba, kumbuka mimi nataka kukufundisha mikataba ya damu, lakini nimeanza tu na general mikataba. Kuna mikataba ya maneno. Ndiyo maana wale watu ambao kabla hujaokoka umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, kuna baadhi ya mambo utayakumbuka. Mganga wa kienyeji akiwa anakuchanja chale anakuwa anaongea. Wangapi waliwahi kuchanjwa chale? Usinyanyue mkono. Kwa sababu nikisema unyanyue karibu kila mtu. Wale waaminifu watanyanyua, wale wengine hawatanyanyua, lakini ukimkagua unaikuta. Kwa sababu ziko chale mpaka za kwenye ulimi. Chale. Mganga akiwa anakuchanja chale, ukiona mganga anachanja chale, anakata hivi, hasemi kitu, sio mganga. Huyo ni tapeli. Mganga kabisa ukimzana anachanja unasikia anaongea. Husikii. Anazungumza maneno. Anatengeneza mkataba wa maneno hapo. Yale mashetani yanasikia, yanaambiwa bwana maneno haya. Jamaa mmoja tulikuwa tunatania naye juzi, anaumwa yeye, amekwenda kwa mganga, mgonjwa hawezi kutembea. Lakini mganga yule anamchanja chale, halafu anamwambia kuanzia leo na kutengeneza uwe simba. Huyu jamaa anashangaa. Mimi nimekuja hapa kupona. Unanitego. Eti kuanzia leo. Anaongea maneno ya Kiruga yanayomaanisha kuanzia leo na kutengeneza uwe simba. Yaani uwe simba. Anashangaa huyu mtu, mimi nimekuja mgonjwa unanitengeneza kuwa simba tena. Mganga wa kienyeji huwa anaongea maneno. Hata akiwa anakuvisha hirizi, anaongea maneno. Huyasikii maneno yale yana maana, ni mkataba ule. Mkataba mstari wa pili. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Hebu sema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie mwenzako umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo maneno yale yanayoongelewa yale ndiyo mkataba ule. Anakupiga chale, anakuvisha hirizi, anazindika huku anaongea. Sasa kwenye ulimwengu wa roho ni mikataba, yani familia hiyo inatengeneza mkataba na shetani, mkataba wa maneno. Nimeonyesha kidogo kuhusu mkataba wa kafara, mtu anachinja mtu, kunakuwa na mkataba wa familia. Nimeongea kidogo kuhusu mkataba wa maneno. Mtu anaingia, maneno yanazungumzwa, unakuwa ni mkataba wa kifo kwenye familia. Hebu sema kwa jina la Yesu, navunja mkataba katika jina la Yesu. Kuanzia leo navunja mkataba katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, kuanzia leo navunja mkataba katika jina la Yesu.
Sema tena, kuanzia leo navunja mkataba katika jina la Yesu. Amen. Sasa leo ni mikataba ya damu. Aina nyingine ya mkataba ni mkataba wa damu. Hebu sema mkataba wa damu. Rudia tena kwa sauti kubwa. Hapa ndipo tutakaa leo. Na hapa ndipo leo Roho Mtakatifu anataka kufanya kazi. Roho Mtakatifu anataka kufanya kazi hapa leo. Utaona kazi ya Bwana na utastaajabu kazi ya Bwana. Hebu sema amen. Hebu sema mikataba ya damu. Rudia tena. Rudia tena, mikataba ya damu. Mikataba kama nilivyosema, kuna mikataba ya maneno, kuna mikataba ya kafara, kuna mikataba ya damu. Kwenye Agano la Kale Biblia inasema hakuna agano bila damu. Hakuna agano bila damu. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba maagano yote yaliyofanyika lazima yafanyike kwa damu. Sasa tuangalie mambo kadha wa kadha. Kwa nini damu? Mikataba ya damu. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 11. Naomba ulizon sana. Tumia akili kwamba kwa nini mikataba ya damu? Kwa nini ili tuokolewe sisi lazima Yesu amwage damu? Kwa nini Yesu amwage damu? Mambo ya Walawi 17 na mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi damu hiyo juu ya madhabahu. Hebu sema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Rudia tena, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kumbe uhai wa mwili uko katika damu. Uhai wa mwili uko katika damu. Hebu sema, uhai wa mwili uko katika damu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatokwa na damu au damu inamwagika, uhai unatoka. Uhai wa mtu uko katika damu. Na ndiyo maana kifungo kikubwa ambavyo mikataba ya moto inahusisha damu. Mtu akichukua damu yako amekuchukua wewe. Wewe tulia, utasema tu leo. Mimi nimeshasema. Mtu akichukua damu amekuchukua wewe. Hebu sema, akichukua damu amekuchukua wewe. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, damu na nyama havitaurithi ufalme wa Mungu. Anapochukua damu yako, huyu mtu anakuwa na control kuanzia kwenye mifupa yako, kwenye bone marrow, katikati ya mifupa hapa, ndani ya mifupa kuna ujiuji unaitwa bone marrow, ambao mara nyingi tulipokuwa watoto, kabla hawajaanza wale kuku wale wa zamani, kuku wa siku hizi hatufanyi. Kuku wale wa zamani ukila unavunja ule mguu kichi, halafu ndani mle kulikuwa na kitu unaanza kunywa. Siku hizi usifanye hivyo. Kwa sababu wale kuku wa zamani wale ni original wale. Walikuwa wanakula chakula original. Kwa hiyo kuna bone marrow. Inaitwaje Kiswahili hiyo? Inaitwaje? Nini? Urojo. Urojo. Sikubali urojo. Urojo ni jina la wachawi. Nitakuelezea baadaye nini maana ya urojo. Urojo. Urojo ni neno la kichawi. Nitakuja kukuelezea baadaye, wacha niendelee. Lakini umeshaelewa, si ndio? Tulipokuwa watoto unakula ile kuku alafu unavunja tip na huku tip alafu unavuta. Kunatokea kitu fulani kitamtamu fulani. Hicho. Kwa kuku wa kisasa usifanye hivyo. Kwa sababu kuku wa kisasa wanalishwa dawa, chemical. Na ile dawa inakaa kwenye zile cartilage. Kama kuna daktari hapa anajua cartilage. Cartilage ni yale kwenye mguu hapa, ile unatafuna cheka cheka cartilage. Ile chemical yote, dawa yote ya kuku aliyokula iko kwenye mfupa mle ndani. Ukinywa yani unakunywa ile dawa aliyokula kuku. Kwa hiyo kula nyama tu. Lakini zamani tulikuwa tunafanya hivyo. Sasa hebu one uhai wa mwili u katika hiyo damu. Hebu sema tena. Ehe. Kwa hiyo mtu akichukua damu yako, huyo mtu amechukua mifupa yako, amechukua misuli yako, Amechukua nyama zote, amechukua kila kitu. Ameuchukua mwili mzima. Kwa sababu uhai uko katika hiyo damu. Hebu sema uhai uko katika hiyo damu. Narudia tena, mtu akichukua damu kidogo ya kwako, amekuchukua wewe. Amechukua jicho, amechukua ubongo, amechukua kila kitu. Amechukua kila kitu. Kwa sababu ndani ya damu kuna cell, chembe hai. Cell zikiwa nyingi zinatengeneza tissue, nyama. Nyama zikiwa nyingi zinatengeneza organ, kiungo. Viungo vikiwa vingi vinatengeneza mfumo wa kusikia, mfumo wa kuonja, mfumo wa kuona. Mifumo ikiwa mingi inatengeneza kiumbe mzima ambaye ni wewe. Kwa hiyo unaanzia kwenye hiyo cell. Kwa hiyo mtu anapochukua damu, amekuchukua wewe. Damu ni uhai. Damu ni uhai. Hebu sema damu ni uhai. Kwa hiyo mtu anapochukua damu, amechukua akili, amechukua moyo, amechukua figo, amechukua mapafu, amechukua pancreas, amechukua miguu, amechukua ngozi, amechukua uso, amechukua kila kitu. Ni yeye mwenyewe anataka atumie nini. Yaani akichukua damu, aloge wapi, achague yeye mwenyewe. Lakini mtaja nao, kwa sababu damu ni uhai. Damu ni uhai. Ina maana unapoiacha damu kwa mganga wa kienyeji, umejiacha wewe kwa mganga wa kienyeji. Narudia tena, mganga wa kienyeji akikutoa damu kidogo akachanja mahali, alafu ikamwagia kwenye kabakuli kake akaanza kuchanganya, unapotoka kwa mganga wa kienyeji umebaki kule. Nikiwa naongea kuna wengine wako kule kwa mganga wa kienyeji. Uko kwenye kibakuli, kwenye vigoda, kwenye chupa, uko kule, na akili yako iko kule, na moyo wako uko kule. Wapo watu wako kule. Bado uko Bagamoyo, bado uko Sumbawanga, bado uko Buguruni, uko Mwananyamala, bado uko Ngende, uko Lindi, uko Mtwara, uko kule. Leo nitakapovunja mikataba, kuna wengine watatokea ndani ya vibakuli, wengine ndani ya chupa, wengine ndani ya kibuyu, wengine ndani ya tunguli, wengine ndani ya mfuko, wengine ndani ya suruali ya mganga wa kienyeji. Utajiuliza, nilikuwa ndani ya suruali, maana yake nini? Alipochukua damu, alichukua uhai. Uhai ni wewe, uko ndani ya damu. Na ndio maana damu ya Yesu ni uhai wa Yesu. Unanielewa eh? Ndio maana nasema wakamshinda kwa uhai wa Yesu. Unaelewa eh? Ndio maana Yesu hakufa kwa malaria. Sababu malaria damu haitoki. Ingekuwa Yesu amekufa kaugua typhoid. Mwana wa Mungu kafa na asthma. Damu haitoki. Ilikuwa damu lazima itoke. Na damu imwagie kwenye nchi hii, damu imwagikie hapa. Ndio maana Yesu alipopigwa damu ikamwagika hapa kwenye ardhi hii, ikamwagikia hapa kwenye ardhi hii. Maana yake ni nini? Mungu akamfanya mtu kutoka kwenye mavumbi ya nini? Ya ardhi. Kimsingi kila mwili wa mtu ulishawahi kudondokewa na damu ya Yesu, maana idondoka kwenye ardhi hii hii. Sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo mganga anapochukua damu, amekuchukua akili, amekuchukua ngozi, amekuchukua uso, amechukua kizazi. Ndio maana wengine shida yao unawaza kwamba umerogwa leo. Ni ile miaka ile mganga alipokuja nyumbani kwenu akachanja, aliondoka na uhai wenu wa familia. Kwa hiyo leo akitaka kufanya jambo lolote anaangalia tu, anacheki kwenye kioo chake, anaona huyu ambaye nilimchanja chale miaka 10 iliyopita, siku hizi anakaa Dar es Salaam, tumfanyaje? Anataka kufanikiwa huyu. Hebu tengenezeni mambo hapo. Unashangaa tayari unaanza kuchechemea. Ukichechemea unakwenda Mwananyamala. Mwananyamala wanakuambia bwana, unajua hii bwana ni wanakupa neno la Kiingereza fulani. Alafu wewe unatoka kule Mwananyamala unachechemea na neno lako la Kiingereza. Unasema tu wamesema ni arthritis. Wamesema ni arthritis. Umepewa neno la Kiingereza arthritis, meningitis. Yani maitis mengi tu, arthritis, meningitis. Yani mengi tu maitis, itis, itis unapewa yale. Lakini imetokea wapi? Imetokea wapi? Mganga wa kienyeji Uko ndani ya bakuli lake tangu kule kijijini Manyara, uko ndani ya bakuli. Anakuwa anaangalia tu sasa hivi anaendeleaje? Tunaye uhai hapa. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo nautoa uhai wangu kwa mganga, shambani, bondeni, njia panda, kwenye mbuyu, kwenye maji, kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema amen. Sema amen. Unaona uhai, damu ni uhai. Twende pole pole. Walawi sura ya 15 na mstari wa 14. Sole, Walawi sura ya 17 na mstari wa 14. Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 14. Kwa maana kuliko huo uhai wa nyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo nawaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama aina yoyote, kwa kuwa uhai wa mnyama u katika hiyo damu. Uhai wa mnyama u katika hiyo damu. Hebu sema tena, uhai wa mnyama u katika hiyo damu. Rudia tena. Ehe. Rudia tena. Ehe. Ukichukua damu umechukua uhai wa mnyama. Ukichukua damu umechukua uhai wa mnyama. Unakaa nao nyumbani kwako, unaishi nao. Kwa hiyo kuna watu hawapo hapa, uko kule, uhai wako. Kwa maana ya akili yako, ili uwaze miradi haiwezekani. Huwezi kuwaza biashara, huwezi. Kwa nini? Akili iko kule Bagamoyo. Akili iko ndani ya tunguli. Ukijaribu kuwaza tu wanachanganya changanya, unasikia tu moyo unabana. Ndio maana wengine hapa napoongea uhai kuhusu damu na uhai, unasikia kuchanganyikiwa. Kwa nini? Wanakoroga koroga kule Bagamoyo, usisikie usinielewe. Wanakoroga koroga. Wengine mwili unawaka moto, wanachemsha. Unachemshwa. Jamaa mmoja ananiambia, mchungaji ameokoka, mchawi, tumemsumbua sana huyu mama, miguu yake haiwezi kupona. Namwambia kwa nini? Tulitoa damu yake, alafu tukanuizia, tunaweka na mchanga, tunaanza kukaanga. Tukianza kukaanga miguu inawaka kama moto. Wanakaanga yani. Kuna watu hapo yani wanakaanga miguu. Unasikia miguu inawaka kama moto. Wanakaanga kichwa, unasikia kichwa kizito kama tofali. Wanakaanga tumbo la uzazi, unasikia ni tumboni, ukimaliza kula unaanza kusikia churu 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 churu, mpaka mtu aliye karibu anakuuliza, mpendwa. Sasa hebu mwambie mwenzako, leo navunja mikataba ya damu kwa jina la Yesu. Sema tena, leo navunja mikataba ya damu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema Bwana, uhai wa mnyama u katika hiyo damu. Uhai wa binadamu u katika hiyo damu. Katika damu. Na ndiyo maana wachawi akipata damu ya mtu amepata kila kitu. Ndiyo maana unaona tiba nyingi lazima kuchanja chale. Lazima ili wapate hiyo damu, anakuambia tayari. Kwa hiyo akaniambia yule bwana, unajua yule mama asingepona msingemuombea. Kwa nini? Tuliwahi kumchanja chale tukabaki na damu yake. Tunachagua tu tukaange nini? Wanachagua yani damu ile ile wanasema tu leo damu hii tukaange miguu. Anasema miguu inawaka kama moto. Kwa nini? Kwa sababu baraka yake iko kwenye miguu. Akifuatilia jambo huyo mama lazima apate. Unajua kuna watu akifuatilia kitu lazima apate. Lazima, kwa sababu nyota yao kwenye miguu yao. Yaani akianza kufuatilia jambo lazima apate. Kwa hiyo wanaona tumkaange miguu. Kwa hiyo wanaweka mchanga wanaanza kukaanga. Jamani miguu inauma, jamani miguu inauma, jamani miguu. Wengine wana huyu tukaange kichwa. Akiwaza kichwa kinauma yani. Mipango inasambaratika yani. Unakuta ukitulia hivi unaweza kumuelezea mtu mipango ya biashara. Unajua ukifanya hivi, ukafanya vile, anza ile. Ukitaka kuanza kufanya mwenyewe, Ukianza kuwaza tu wanaanza kukaanga. Hebu mgeukie jamaa mwambie unakaangwa. Unakaangwa. Wengine wanakaanga tumbo, wengine wanakaanga macho, wengine wanakaanga masikio, wengine wanakaanga ngozi, ngozi haitulii. Wanakaanga yani. Tumia mafuta ya aina yote, wao wanakaanga tu. Unashangaa kulikoni? Ndio maana watu wanajiuliza, hivi mimi nimelogwa na nani haniachii? Mtu anauliza, baba, hivi mimi nimelogwa na nani haniachii? Sio kwamba hakuachii, hujalogwa, ulijiacha kwa mganga, upo. Sio kwamba umelogwa, hujalogwa. Yaani wewe mzima mzima, akili, mifupa, misuli, sel, figo, bandama, ini, matumbo, ngozi, kila kitu kwa mganga, mpaka nyayo upo. Kwa hiyo ni mganga, ni huruma zake tu. Ni huruma zake tu. Tumkange nini? Unashangaa macho inaanza yani huoni vizuri. Ukienda tu pale unaambiwa nenda CCBRT. Unatoka pale umeibuka na bonge la miwani milimita 8. Kubwa namna hii. Paka unaiangalia miwani wewe mwenyewe unasikitika. Jamani, miwani gani hii? Yesu alipokutana wasioona aliwaambia upate kuona tena kwa jina la Yesu. Lakini wewe hujajua, kumbe wamekaanga macho, hawezi kabisa. Yani ukiingia tunaambiwa kodolea hapa, wale wa jamaa unakodolea pale, alafu ukiibuka hivi unaibuka na miwani. Alafu miwani yenyewe ya kuongeza, yani ile lens ya kuongeza. Yani ulianza na kadogo, kila siku inaongezeka tu, inaongezeka tu. Mpaka unafika wakati linakuwa kubwa, mpaka unafika wakati wanawekewa vinaitwa contact lens, unawekewa ndani ya jicho, lile la juu halitoshi, unawekewa ndani ya jicho na la juu lingine. Ukiangalia hivi kama robot, wenzako wanakaanga tu. Wenzako wanakaanga tu. Na wanafurahi kwamba wewe hujui unakaangwa. Wanakaanga macho na wewe hujui, wanakaanga masikio na wewe hujui, wanakaanga mikono na wewe hujui, wanakaanga moyo na wewe hujui. Leo natuma radi kwenye kikaango chao kwa jina la Yesu. Na amuru radi ende pale kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni anayataka macho yale ayatumie. Mungu wa mbinguni anataka masikio yako ayatumie. Mungu wa mbinguni anataka macho ayatumie. Leo waliokaangwa leo ni mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ni mwisho. Leo kuna vikaango viko kwa waganga wa kienyeji, watamwaga mchanga leo. Nasema watamwaga mchanga leo. Nasema watamwaga mchanga leo. Wale ambao mna shida ya ngozi, leo kuna dawa ya ngozi yako kwa jina la Yesu. Wale ambao mna shida ya matumbo, leo kuna dawa ya tumbo lako kwa jina la Yesu. Wale ambao mna shida ya macho, shida ya moyo, shida ya figo, shida ya ini, shida ya bandama, leo kuna dawa. Tunakwenda kwa pamoja kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda pale yalipo macho yako, tunasema macho njoo. Ndio maana unasikia tumbo limeanza kulia churu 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 churu, kichwa kimeanza kuwa kizito, moyo unakwenda mbio mbio. Tunafuata moyo sasa. Leo yule mganga wa kienyeji ambaye ni mtaalamu wa familia wa tangu miaka mingi kwenye ukoo wenu, mlikuwa mnamuita ni mjomba, kumbe mjomba naye waloga, eti mjomba amekuja kutusaidia, mjomba amekuja kutusaidia, mama mdogo amekuja kututengeneza. Kweli amewatengeneza. Matatizo yako hayajaanza wiki iliyopita, yameanza tangu kijijini ulipokuwa na miaka michache. Leo tunakwenda mpaka kijiji ulichozaliwa, tunakwenda mpaka kwa yule mganga wa familia. Apigwe, apigwe. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Kumbuka ni mikataba ya damu. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4, mikataba ya damu, blood covenants. And let me tell you something. This is an issue where the devil has chained people in his kingdom.
Why? Your spirit is free but your body is not free. Kwa sababu mtu anapochukua damu yako hajachukua uhai wa rohoni, amechukua uhai wa mwili. Ndio maana roho umeokoka, unanena kwa lugha, uko sawa. Tatizo ni kwenye mwili. Rohoni hata haigusa roho, kwa sababu ulipookoka uhai wa Yesu uliingia ndani ya roho yako, lakini mwili wako bado na vifungo. Ndio maana bado nashangaa, mbona mimi nimeokoka lakini shida zinanifuata? Mbona mimi nimeokoka lakini siolewi? Mbona mimi nimeokoka lakini naumwa? Leo ninajibu kwa ajili yako. Yule mganga wa ukoo, yule mganga wa familia, yule mganga wa familia aliyechukua damu na afya yako, tunamfuata leo. Hebu sema kwa jina la Yesu, navunja mikataba kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu, msile. Hebu sema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu, msile. Hebu sema damu ni uhai. Hebu sema damu ni uhai. Damu ndiyo control ya magonjwa na madhaifu yote. Unasikia baadhi ya Marekani wanaomcha Mungu wanasema, bwana, ukimwi haupo. Ukimwi ni virus ambao wametengenezwa kwenye maabara, sio uongo. Ebola ni mambo ya production za maabara ili watu wafanye biashara. Hayo nao yaona yote haya yametengenezwa yacheze ndani ya damu. Na leo kuna kazi itafanyika kwa jina la Yesu. Kuna kazi itafanyika kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 12 na mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati 12 na mstari wa 23. Deuteronomy 12 and verse 23. Ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai. Ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai. Hebu sema ile damu ndiyo uhai. Sema tena ile damu ndiyo uhai. Rudia tena ile damu ndiyo uhai. Rudia ile damu ndiyo uhai. Rudia mara nyingine ile damu ndiyo uhai. Ile damu ndiyo uhai. Kwa hiyo damu inapotoka ina uhai. Ina uhai. Hebu sema damu ni uhai. Jamani, kitu kilicho hai kina tabia, tabia hai. Ndio maana unaona kwenye maandiko matakatifu, kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Tusome kuanzia mstari wa 10. Hapa Mungu anaongea na Habili na Kaini. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Hebu sema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Rudia, sauti ya damu. Unaona damu ina sauti. Kwa sababu damu iko hai, kwa hiyo damu ina sauti. Inazungumza, ina sauti. Yaani ile damu iko hai na ina sauti. Inazungumza kabisa, ina sauti. Haitoshi tu, damu inaweza kumfuata mtu kwa sababu iko hai. Na kwa sababu ya uhai inaweza kuambata, ikakufuata, ikaenda na wewe, ikakufuata. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo inavunja mikataba ya damu kwa jina la Yesu. Sema leo navunja mikataba ya damu kwa jina la Yesu. Unaona damu ina sauti, tumeona hapa. Ina sauti. Ina sauti.
Hakuna chombo kinaweza kikajua frequency ya sauti ya damu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna sauti ya damu inazungumza. Afe, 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 afe. Ile sauti inazungumza. Awe tasa, awe tasa, awe tasa, awe tasa, asiolewe, asiolewe, asisafiri, asisafiri. Wale mashetani, sikiza vizuri, sikiza vizuri. Wale mashetani wanachofanya ni rahisi tu. Sikilize. Wanakutoa damu wewe. Wanapokutoa damu wewe, wanajua damu yako wewe ndiyo uhai wako. Na damu yako wewe ndiyo sauti ya kwako wewe, sauti ya mwili, sauti ya afya, sauti ya figo, sauti ya akili. Wanaitengeneza kiuchawi. Ile damu inaanza kuzungumza kinyume na wewe, damu yako mwenyewe inasema asizae, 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 asiolewe, asiolewe, afilisike, afilisike, afe. Damu inaposema afe, ndiyo mashetani wanakuja kuingia ndani yako sasa. Kukuletea kifo. Unaambiwa bwana pressure. Damu inapozungumza asichumbiwe, asichumbiwe, ndiyo sasa mashetani wa tabia mbaya wanakuja kuingia ndani yako. Unakuwa mkali kama pilipili. Mimi siwapendi wanaume. Wanaume wapumbavu sana. Lakini unaongea hivyo hujui. Kumbe kuna damu inazungumza, asiolewe, asiolewe, asiolewe. Unashangaa uso unaharibika. Kila mtu akikuangalia hataki kukuangalia tena, naogopa, naogopa kumwangalia, naogopa. Lakini unashangaa kwa nini? Mchungaji, mimi sina tabia mbaya na tabia nzuri, lakini kila nikiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanakufa. Damu inazungumza. Damu ina sauti. Sauti inaongea, asisafiri, afe, apate ajali, talaka, talaka, talaka. Inazungumza. Mashetani wanaposikia sauti ya ile damu wanakimbia. Mashetani walio ndani yako ni kwa sababu ya ile damu. Na leo wanajua tumechokoza kwenye muhimili unaotegemeza nyumba yao ya magonjwa. Wanajua tumechokoza kwenye nguzo ya magonjwa, nguzo ya balaa, nguzo ya mikosi. Ninaona magonjwa yanaanguka kwa jina la Yesu. Ninaona laana zinaanguka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila damu iliyotolewa kwa mganga au mahala popote, kuanzia leo navunja mikataba. Tumeona damu ni uhai. Tumeona damu ina sauti. Lakini pia damu inaweza kumfuata mtu. Yeremia 26 na mstari wa 15. Yeremia 26 na mstari wa 15. Lakini jueni yakini ya kuwa mkiniua mtajiletea juu yenu damu isiyo na hatia, itakuwa juu yenu na juu ya mji huu na juu ya wenyeji wake, kwa maana ni kweli Bwana amenituma kwenu. Lakini jueni yamkini ya kuwa mkiniua mtajiletea juu yenu damu isiyo na hatia, itakuwa juu yenu na juu ya mji huu. Unaona, damu iko juu ya mtu inamfuata.